AyoTV mapema alfajiri imefika stendi kuu ya mabasi Nyegezi kwa ajili ya kujionea vile ambavyo shughuli za usafiri zikiendelea, na tunafahamu mapema alfajiri magari ya mikoa mbalimbali ama mabasi ndio huanza safari zake. Hao ni baadhi ya abiria ambao walikuwepo stendi hapo kwa ajili ya kusafiri, lakini pia madereva hatukuwaacha mbali. Tazama wanavyoelezea furaha yao mara baada ya kuanza kuitumia stendi kuu ya mabasi Nyegezi.
Kwa majina naitwa Fredi John Pascal Machibya, mimi ni mkazi wa Tabora. Mimi nasafiri kutoka Mwanza kwenda Tabora. Da bwana, kwa swala la stendi mpya, kwanza ni swala, yani ni kitu ambacho kimetendeka na watu walikuwa wanasubiria kuona kwa muda mrefu sana, kuona serikali yetu ya Tanzania imefikia wapi kwa mkoa huu wa Mwanza. Nyegezi stendi wengi tulikuwa tunaisubiri. Tulikuwa kila tukija tunaitazama, lakini leo nashangaa, safari nimepanga jana na kuja leo nashangaa nimefika stendi ya Nyegezi. Mimi nafurahi sana na tunamshukuru mama yetu. Kiukweli utaratibu sasa hivi umekuwa ni utaratibu mzuri. Hamna kelele, hamna vurugu zile za wapiga debe kuvutana vutana, na sasa hivi kila mtu anafuata utaratibu ambao umepangwa. Utofauti wa mapokezi ya kipindi cha nyuma na sasa ni tofauti. Sasa hivi kidogo kuna utaratibu. Hata kama unaingia abiria sasa unakutana na agent msafirishaji, kidogo unapata uweni tofauti na kipindi kile unakutana na mtu ananuka pombe, kalewa, alafu haeleweki. Yaani bwana, shukrani za mwisho mimi nimpe mama na uongozi mzima wa serikali ya Tanzania. Kikweli mimi nawapongeza sana.
Naitwa Sofia Silvester Otulo, natokea wilaya Sengerema, halmashauri ya Buchosa, naelekea Dar. Hii stendi mpya kwa kweli ni nzuri, huwezi ukalinganisha na stendi ya zamani. Tunaishukuru serikali kwa kutujengea stendi mpya na huduma tunapata vizuri. Sisi kama abiria tunafurahia sana. Furaha yangu kwa kupata stendi mpya na huduma zake ni nzuri na mapokezi yake ni mazuri.
Ruti zangu za Mwanza kwenda Dar es Salaam. Naitwa Abdalla Yahaya Mwarabu, ni dereva kampuni la Isamilo Express. Kwa kweli hii hali ya kufunguliwa kwa hii stendi ya Nyegezi tumefurahi sana. Hapa ni keki, yani ni safi kabisa. Hali ni nzuri, mapokezi ni mazuri, panavutia, yani hata kule wanakoshushia daladala panavutia, yani pako vizuri kabisa. Kubwa sana kule, si majarubani kule kule hakufai kabisa, yani kule. Hapa ni stendi yenye hadhi kabisa. Hao wanaoita wapiga debe naona waajeti wanapata abiria vizuri kabisa. Tunashukuru serikali kwa nguvu ya Mama Samia, aendelee tu kuwa na kuendeleza na hii miradi.
Mimi naitwa James Philipo, dereva wa kampuni ya Fikoshi. Safari zangu nafanya Mwanza Dodoma. Kiujumla tumefurahi sana hii stendi kufunguliwa. Tumeepukana kwanza na changamoto nyingi sana za stendi ile ya muda. Ilituharibia magari, ilifanyaje? Leo sasa tunaona juhudi za mama. Tuko sehemu nzuri sana. Haya ndio maendeleo tunayohitaji Tanzania leo hii. Sasa hivi huduma ni safi, abiria anafurahi, anaenda sehemu nzuri. Gari zetu sasa hivi zitakuwa salama. Ulikuwa unaingia mle unakuja kutoka mara gari imekata spiringi, mashimo. Sasa hivi tuko katika hali nzuri. Hii ndio Tanzania yetu sasa tunayoitaka.